Asante.
Poleni sana na msiba.
Asante, pole kwa sote.
Ratiba zipoje hapa?
Ratiba hapa kwenda kuzika, kwanza mwili ushaoshwa, tumeoshea hapa hapa nyumbani, na baada ya hapo utaswaliwa na kina mama, baadaye na kina baba utaswalia. Nafikiri takriban kwenye saa 6 hivi tutaondoka kwenda msikiti wa Maamur. Kule tutaenda kufanya ibada ya pamoja, afu na swalati maiti, baada hapo tutaenda kuzika Kisutu. Ndio.
Hapo hapo naomba nigusie kitu kwa sababu kimeonekana sana kwenye mitandao. Msiba huu unahusishwa na imani za kishirikina na tuliona mpaka kule kwenye kupokea mwili airport waganga walikuwa wanapigana. Wewe ni babu yetu, umekula chumvi nyingi sana. Kwenye hapa wewe unaweka maoni gani?
Mimi siamini kwenye ushirikina. Mimi naamini katika Mwenyezi Mungu kwamba kila nafsi itaonja mauti. Sasa itaonja mauti kwa staili gani, Mwenyezi Mungu ndiye anajua. Kuna wengine wanakufa usingizini. Wengine wanaweza kunisukuma tu ndio chanzo. Lakini watasema asingemsukuma asingekufa. Na ndio maana kwa mfano kama dada yetu huyu hakujua kama atawahi kwenda India, lakini akaenda India na umauti umemkuta kule kule, ndivyo alivyoandikiwa. Sasa hizi ni dhana za watu wanasema, yani uwezi ukafa ikakosekana sababu. Lazima sababu ipo. Hata watu wakiachana lazima sababu zinakuwepo. Sembuse kifo. Kwa hiyo kila mmoja na engo yake anaizungumza, lakini mimi na imani kwamba wakati wake umefika, basi Mwenyezi Mungu achukua kiumbe chake. Ndio.
Uliwahi kuzungumza naye marehemu mawili matatu?
Mimi kwa kweli kwa takriban miezi ya karibu sikuwahi kuongea naye. Ila kipindi cha nyuma wakati ametoka Mwanza akaja kufikia Mwananyamala, alikuwa anakaa Mwananyamala karibu na hospitali ya Mwananyamala. Nilikuwa naenda sana kumjulia hali. Sasa baadaye nakuja kustuka, nauliza watu wanasema amehamia Magomeni. Nauliza Magomeni ipi? Nikaelekezwa. Baada ya siku 2-3 ndo nasikia amefariki.
Amefariki. Pole sana.
Asante.
Mwitikio wa wasanii unaonaje kwenye huu msiba?
Kwa kweli kwa jana walikuwa ni wengi sana, hata leo mwitikio upo. Unajua sasa hivi tumekuwa na kitu kimoja ambacho unasema upendo. Unajua hivi vitu vinatokana na upendo na kujitoa. Unapojitoa na wewe ukikutwa na jambo watu watakuja. Kwa mfano marehemu. Marehemu kwanza alikuwa mchangamfu, alikuwa mcheshi, na huwezi kujua kama alikuwa anaumwa kwa sababu Mungu alivyomweka alikuwa na afya yake nzuri, hakukonda. Sawa, lakini alikuwa anaongea sana. Kwa hiyo alikuwa ni mchangamfu, anajichanganya na watu. Kwa hiyo ina maana hata msiba mtu unafikiria kwa nini nikose kwenda. Kwa hiyo kadri unavyokuwa na mahusiano na watu, hata ukikutwa na jambo watu watakuja tu. Lakini ukiwa unajitenga tu, basi ikiwa ugonjwa, msiba, utashangaa watu hawaji. Lakini mwitikio umekuwa mzuri. Nashukuru sana maana mpaka watu tunasema mastaa wamekuja hapa. Jana walikuwepo wengi sana. Ndio.
Basi nikushukuru sana babu.
Asante sana. Haya.
Asante.
Na kwa hiyo alikuwa anafanya tu diet zake za hapa na pale ili kujiweka sawa.
Taarifa ulizipokea kwa namna gani? Taarifa za msiba.
Taarifa zilikuwa ngumu kidogo kwa sababu na ile unasema ni kweli au sio kweli, uzushi au kweli. Ulisha kupata habari ya mtu kafariki afu kampigia simu, ndio hiyo.
Ulipiga simu?
Yeah. Piga simu.
Baada ya kupiga simu?
Piga simu hajapokelewa, kabaki tu ile kama anyway, acha kwanza niache.
Kuna watu wanazungumza kuwa marehemu wakati anaugua baadhi ya wasanii hawakuthubutu kabisa kumchangia, na sasa hivi amefariki ndo wanakuwa mstari wa mbele kuposti kwamba oh, rest in peace na nini na nini. Hii pia unaizungumziaje kwa upande wako? Uliwahi kumchangia chochote katika maradhi yake?
Kwenye jambo kama hilo kila mtu huongea lake, lakini sidhani kama ni busara mimi kusema nilichomchangia yeye, kwa sababu nilitoa au nilifanya ni kwa moyo. Umeona, na sisi tunaambiwa kwenye dini yetu unapotoa kitu basi utoe kwa nafsi, sio ili watu wakuone au watu wajue. Kwa hiyo maneno huwaga yanasemwa kila sehemu, lakini nafsi yako mwenyewe inakuwa inajua kama uliparticipate kiasi gani. Yeah.
Wewe binafsi ulichangia?
Mimi binafsi nimekuwa karibu sana zaidi ya hiyo mchango unaosema. Kwa hiyo siwezi kuliongelea sana, umeona, kwa sababu sikufanya chochote kwa ajili ya watu wajue. Umeona, kwa kila nilichokifanya basi shahidi yangu ni Mungu na yeye mwenyewe mhusika au watu wa karibu yake. Yeah.
Una lipi la kuambia?
Tuwe na upendo, tupendane kwa sababu hatujui kesho yetu. Kila mmoja sisi ni wageni wa kaburi muda wowote. Kwa hiyo tuweke upendo, na ukipata nafasi ya kuongea na mtu kitu basi ongea naye akiwa hai. Tusiweke chuki.
Shukrani sana.